Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Mola subhanahu wa ta'ala atuambia in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Mola subhanahu wa ta'ala atufahamisha ya kuwa mkiepukana na kabair, yani madhambi makubwa, kwa sababu kuna madhambi makubwa na madhambi madogo, basi Mola subhanahu wa ta'ala atawapatia mambo mawili mnapoepukana na madhambi makubwa. La kwanza, atawasamehe madhambi yenu, yani hizi za saghair, na vile vile atawaingiza peponi. Na tufahamu ya kuwa kuna na madhambi ambayo kwamba ni makubwa zaidi ya makubwa, ambayo kwamba yanaitwa akbarul kabair. Mtume sallallahu alaihi wasallam atutanabahisha suala la akbarul kabair. Alikuwa na masahaba akawaambia, ala adullukum ala akbaril kabair, siwafahamishi nyinyi madhambi ambayo kwamba ni makubwa zaidi ya yale kabair. Masahaba akamwambia bala ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawatajia mambo matatu ambayo kwamba ni akbarul kabair, ni makubwa zaidi katika hizo kabair. La kwanza aliwatajia al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na hii inakuwa ni jambo la kiaqida yahusiana wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili alolitaja wa uququl walidaini, na kuteta na kufanya utesi na wazazi wawili, na hili linakuwa ni muamala baina yako wewe na wale wazazi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametegemea alipotaja mambo mawili haya, kisha akawacha kutegemea, akajiinua akawaambia, ala wa shahadatu zur wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur wa qawlu zur. Akakariri mpaka sahaba akasema, yareti Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anyamaze kwa kumsikitikia Mtume namna alivyolikariri neno kama hili. Na shahadatu zur ni kutoa ushahidi wa uongo. Kaulu zur ni wewe mwenyewe ukalizungumza jambo la kuhusu wewe kwa uongo, na ile shahada ni kuleta watu washuhudie jambo kwa uongo. Kwa vile hili jambo la husiana na ulimi na linapoteza haki za watu, basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akalikariri kwa sababu watu wanakuwa ni wepesi katika kuzungumza, tofauti na masala ya aqida anakuwa na hofu fulani, tofauti na masala ya muamala uquq unakuwa na hofu fulani, lakini ulimi unakuwa ni mwepesi katika kutamka maneno. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulikariri jambo kama hili ni kuonesha hatari. Kwa hiyo mambo haya matatu yanaitwa akbarul kabair, ni makubwa zaidi katika hizo kabair. Malengo ya mazungumzo kama haya, ndugu zangu Waislamu, ushahidi wa uongo umekuwa umeenea, watu kumshawishi ndugu yake, kumshawishi rafiki yake, kumshawishi jirani yake, kwa sababu yeye ana haki fulani mahali, yuamwita mtu aje atoe ushahidi wa uongo arudishe ile haki. Wakati ulama wametuelezea ya kuwa hii ni akbarul kabair, shahadatu zur, haifai kutumika iwe kwa kutetea batil na haifai kutumika hata kwa kutetea haki. Huwezi kufanya akbarul kabair kwa kutetea haki, sheria haijafungua mlango kama huo. Ulama wamekataza. Wewe kama unao ushahidi wa kweli, walete washahidi wa kweli washuhudie. Huna washahidi wa kweli, zungumza kwa kadri ya uwezo ambao kwamba uko nao katika kutetea haki yako. Usipoipata haki yako hapa, usifanye dhambi la akbarul kabair, utakosa yale mawili ya kusamehewa madhambi ya kawaida na kuingia peponi. Kwa hiyo tumekabiliwa na mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani huwa makadhi na wahusika wa vyama tofauti na misikiti tofauti wanategemea ushahidi ambao kwamba unakuja katika suala la mwezi. La kusikitisha, kunatokezea watu wanatoa ushahidi wa uongo, wanatoa ushahidi wa uongo, inakuwa huyo mtu ameingia kwenye kutenda akbarul kabair. Na mtu anapofanya kabair huwa hawezi kusamehewa na madhambi mengine.
Yatakana uepuke kabair, usamehewe madhambi mengine na uingie peponi. Je, unapofanya akbarul kabair hali yako itakuwa vipi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mtu atakikaniwa anapotoa ushahidi wake kwa wale wahusika, iwe anatoa ushahidi wa mwezi kwa kuwa ni kweli ameuona eneo lake, wala sio kutumia hila ya kuwa mwezi umeonekana sehemu nyingine, kwa vile wewe umeuona labda kwa TV au kwa YouTube au kwa wasila yoyote, iwe wewe utapiga simu kwa wahusika utoe ushahidi kuwa wewe umeona, ukikusudia kuwa umeona kwenye simu au umeona kwenye TV. Hiyo ni haramu. Wewe umeingia kwenye shahadati zur, kwa sababu kadhi au wahusika wanapotaka mwezi huwa wako wazi, twataka mwezi ulioonekana katika eneo husika ambalo kwamba wewe upo, wala sio eneo ambalo kwamba wewe hupo. Huwa moja kwa moja umeingia kwenye shahadati zur. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya haki, ni dini nzuri, ni dini ambayo kwamba haifai wala haitaki kutetewa kwa kutumia ushahidi wa uongo au uongo. Kwa hiyo tumuogope Mola Subhanahu wa Ta'ala, na dhambi kama hili tuliepuke, hata kama tutashawishiwa na mashekhe, tutashawishiwa na maimamu, tutashawishiwa na wafadhili, tutashawishiwa na wenye hamasa ya dini ya kuwa tuokoe umma kwa madai ya kuokoa umma kwa kufanya dhambi la akbarul kabair. Hiyo hakuna kuokoa umma hapo, huwa wewe mwenyewe tayari umejiangamiza, na hufai wewe kujiangamiza, wajikosesha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala fadla, na hasa katika ibada kubwa kama hii. Wale ambao kwamba wao msimamo wao ni mwezi wa kimataifa, wawe ni wenye msimamo wa ukweli, waseme mwezi umethibiti nchi fulani, kwa hiyo na sisi tutafata nchi ile kwa kuwa msimamo wetu ni mwezi wa kimataifa. Na wale wenye msimamo wa mwezi wa maeneo ya pale pale ya local sighting, watakikaniwa pia na wao wapatiwe haki yao bila ya kushawishiwa kwa kusukumwa kwa nguvu ili waingie katika mwezi wa kimataifa, wakati hilo jambo si vizuri, kwa sababu umetoa ushahidi wa uongo wa kutaka kusukuma watu katika jambo ambalo kwamba wao hawana msimamo kama huo. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la kheri, atujalie Ramadhani ingie kwa kheri, tuwe na ibada na taa. Wa kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.